Maji, mvua kubwa iliyotarajiwa ya El Nino ilianza mwezi jana na mojawapo ya madhara yake ni mafuriko katika maeneo ya makazi sehemu tofauti humu nchini. Wakazi wa eneo la Chumbi katika kaunti ya Machakos wameathirika baada ya maji kuingia makwao, huku kampuni ya KenGen ikikana madai kwamba mabwawa ya Seven Forks hususan Masinga yamefurika kiasi cha kusababisha mafuriko.
Wakazi wa Itimboni na Chumbi katika kaunti ya Machakos wameishi kwa hofu kwa siku zilizopita baada ya mali yao kusombwa na maji usiku wa manane.
Maji inaingia kwa buroti, inabeba kila kitu, unga nini, makondoro inajaa, vitu zinajaa kwangu, zinabeba kuku, mbuzi zinakunywa maji, chakula hatuna, zimebebwa sote.
Wakazi hao wanalaumu ujenzi wa daraja linalounganisha barabara ya Mua na Itimboni na barabara kuu ya Nairobi mpaka Mombasa, wakidai wajenzi hao hawakuweka mfumo maalum wa kupitisha maji ya barabarani ambayo sasa yanafuata mkondo usiofaa na kuingia kwa makazi yao.
It's a so deep place, eh?
Zaidi ya hilo, wanahofu ya matimbo yaliyoachwa wazi kuhatarisha maisha ya watoto na wakazi baada ya kufunikwa na kufichwa na maji.
This project is rendering our land useless. We are not opposed to the construction of the road. The idea is welcome. But as you can see here, there is a lot of water in my piece of land. You can see the tunnels that have been constructed, directing all the water, all the runway water from the hills up there to our pieces of land.
Na katika upande mwingine wa Machakos, wakurugenzi wa kampuni ya kuzalisha umeme ya KenGen wamepinga madai kuwa mafuriko yaliyoonekana kwa maeneo mbalimbali nyanda za chini yamesababishwa na kufurika kwa bwawa la Masinga.
Tukiangalia levels za maji vinavyoingia katika mabwawa ya Masinga, hatutarajii kuwa maji yanaweza spill hivi karibuni unless hizi mvua zinyeshe mpaka mwezi wa tatu wa nne mwaka ujao.
Wakurugenzi hao pia wamehakikishia wakazi wa maeneo yaliyo karibu na mitambo yao ya kuzalishia umeme kuwa kiwango cha maji kinaangaliwa kwa umakinifu mkubwa wa kuhakikisha hayafuriki.
Current water level now is 1042.67, which way below the spillway level. We still have a headroom of 13 meters.